E bana, raundi ya 17 katika michuano ya Division 1 League imemalizika, na kama kawaida Stein TV tunaendelea kutembelea timu kambini ambapo waendelea kujifua kuhakikisha kwamba katika raundi ya playoff wanakuwa vizuri na michuano inaendelea kutimua vumbi katika hatua hiyo. Kama kawaida tupo katika kambi ya Kigamboni Heroes, tuzungumze tuone namna gani ambavyo wanajipanga, pengine katika hatua ya playoff itakuwaje kwa upande wao, mipango inaendeleaje, pengine mbinu za kiufundi kuhakikisha kwamba katika playoff wanaibuka kidedea. Nipo na coach wa Kigamboni Heroes, tuzungumze naye, pengine mipango iko vipi, mipango inaendeleaje na vitu kama hivyo. Coach, uko vizuri?
Safi kabisa.
Tuambie, umefanikiwa kutinga katika hatua ya playoff, kipi ambacho unaweza kuzungumza mara baada ya kutinga katika hatua hiyo?
Sina mengi ya kuzungumza, kikubwa ni I'm just proud of my boys. It was a long run, tumejitahidi. Haikuwa rahisi but tumepambana, kulikuwa kuna ups and downs, lakini challenge zilizokutana nazo tumeweza kuzivuka na tumefikia tulipofikia. So right now tunapambana kujiweka vizuri kwa ajili ya kucheza playoff quarter finals.
Pengine unaweza kuniambia hatua ya 17 ilikuwaje? Kwa sababu ilikuwa mkipoteza mchezo basi mnapotea, hamfuzu, hamqualify katika hatua hii. Pengine unaweza kuzungumza namna ambavyo hatua ya 17 ili namna ambavyo ilikuwa kwa upande wenu.
Kwa upande wetu sisi ilikuwa vizuri kwa sababu nafikiri ndivyo namna mchezo ulivyo. Tulikuwa kwenye under pressure, lakini timu yangu ilichukua ile pressure vizuri. Tulicheza game ya mwisho vizuri. Na sisi ambazo tulikuwa tuna maintain kuweza kushinda mechi yetu hiyo na ambayo ilikuwa na Mgulani. Lengo letu sisi ilikuwa ni kushinda, so the rest ikabakia kwamba mechi nyingine zinavyomalizika zikifanyika classification yote tutakayokutana naye sisi tuko tayari kucheza naye. So it was a nice game to me and the team as well, kwa sababu tumeweza kujua wapi tunatakiwa tuongeze kwa ajili ya kuweza kwenda kucheza hizo playoffs, kwa sababu the way ile tense na pressure ya mchezo ni pressure na tense ambazo na expect kwenye game zote za quarter final, semis and final. Yeah.
Katika hatua ya playoff ni knockout, ukipigwa unatoka. Pengine mipango yako iko vipi kuhakikisha kwamba unakuwa bora na unaibuka katika nafasi nzuri?
Nafikiri for right now tuko tunafanya maandalizi, tunajaribu kurekebisha yale ambayo tulia note kama benchi la ufundi kwenye hizo mechi 17 ili tuweze kujipanga kwa ajili ya hizi game za playoffs. Na sisi our aim na goal yetu iko pale pale, it's just to win every game ahead of us. So kila game tunakutana nayo sisi tutajitahidi kushinda kwa kulingana na Mwenyezi Mungu atakavyokuwa ametubariki na tutakapokuwa tutafika, lakini malengo pia ya Kigamboni msimu ni kucheza fainali na kuchukua ubingwa kama Mungu itampendeza. Yeah.
Tuibie siri, kipi ambacho unakitengeneza katika kikosi chako?
I think sio vikubwa sana kwa sababu maandalizi yamekuwa ya muda mrefu. Tumejiandaa before ligi haijaanza, tukawa tunafanya progress ndogo ndogo pia wakati ligi inaendelea na adjustment ndogo ndogo, so hakuna kikubwa kinachofanyika, it's just to maintain na kuweza ku expect kile ambacho tunaweza kukutana nacho huko mbele na kuwa tayari tu. I think ndo tunachojifunza sasa hivi. It's just to be ready. Tunaweza kuwa kwenye mazingira yoyote, pressure, no pressure, but it's just sisi tutaenda to play our game with the aim of winning every game ahead of us. Yeah.
Tutegemee kipi ambacho pengine katika hatua hii ilomalizika hatujakiona kutoka Kigamboni Heroes, na katika hatua hii ambayo ni muhimu tutakiona?
I think it's just the team spirit. It's what we need for this playoff games. So I'm expecting my team to have that spirit ya kuweza kupambana, kucheza, because basketball is the game of moments. So kuna time you have to fight for the ball, there's a time you need to play hard, there are times you need to run a lot. So vitu vyote hivyo ndo tunavifanyia adjustment sasa hivi, kila mchezaji aweze kucope na hiyo hali ili wote tuende tukiwa tuna mentality na spirit moja ya kuweza kushinda michezo yetu inayofuata.
Kipi ambacho unazungumza na wachezaji wako katika maandalizi yako ambayo unawaandaa?
Kikubwa ni hata timu tunazoenda kukutana nazo, tukianza na Stein na whoever comes next, ni sisi tu kuwa tayari kwa sababu ni timu ambazo tumeshacheza nazo, tunazijua zote. Apart from kucheza nazo tumeziona zikiwa zinacheza game tofauti tofauti, wakiwa wanashinda how they play, wakiwa na lose how they play, so we get all advantage to us. So tunafanyia mazoezi pale ambapo tunaona sisi kuna advantage kuweza kuichukua kwa hizo timu tunazoenda kukutana nazo, starting with na game hii ya quarter finals. So it's just tunakumbushana tu na wenzangu na Vijana wangu kwamba ni game tu kama game nyingine kwa sababu we played them before, so nothing new, hamna surprise yoyote. Kwa hiyo we stick to our plan. Ni timu ile yetu tushacheza nayo, it's just to maintain and to win the game.
Stein Warriors katika michuano hii wamekuwa bora sana na wamekuwa ni tishio katika timu nyingi ambazo zipo katika ligi hii. Kipi ambacho pengine unawajengea wachezaji wao kuhakikisha kwamba katika mchezo basi mnaibuka na ushindi?
Nafikiri Stein Warriors, to be honest, is one of the best team kwenye D-League, as well as Kigamboni is one of the best team in the D-League. I do really trust my team, I trust my players, so it's going to be a game, so we're going to take our chances and try to win the game by fighting and going hard. We run the game non-stop until the end. So I still think and nadhani timu yangu inaweza ikachukua mchezo, tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kushinda. For me it's still a 50-50 game, so atakayeweza kutangulia ndo atakayeweza kuchukua ushindi. So tuna muda wa kujiandaa kuweza kufikia malengo hayo, so we are getting there.
Kwa kumalizia kocha, pengine kipi ambacho unaweza kuzungumza na mashabiki na watu ambao wanafuatilia Kigamboni Heroes kuelekea katika hatua hii?
Nafikiri it's just to urge everybody to come and watch the game, kwa sababu naamini itakuja kuwa game, itakuwa ni moja ya game nzuri sana kuangalia, kwa sababu nafikiri hata the game tuliocheza na Stein kwenye round ya kwanza, it was a good game to watch, very entertaining, ilikuwa na vitu vingi, skills, speed, everything. So kama mshabiki you want to get entertainment, itakuwepo. You need to see the competition, itakuwepo. Everything about basketball itakuwepo. So nawakaribisha wote waje kuona mchezo mzuri na the best team will win the game. Yeah.
Mimi nikushukuru sana kocha.
Asante sana.
Asante sana.